Alhamdulillah. Tumesema tunazungumzia umuhimu wa amani ili tuitambue thamani ya amani, lakini pia ili tuwe wadau wa kulinda amani. Kwa baadhi ya mikoa iliyoathirika, hakika naamini ilikuwa ni funzo kubwa kila mmoja wetu kutambua umuhimu na thamani ya amani. Wewe kama Muislamu, amini kuwa ni mdau mkubwa sana wa kulinda amani. Na leo tunaizungumzia amani fil mandhuri lislami, katika mtazamo na katika mizani ya Uislamu. Hakika tunapozungumzia amani tutambue kwamba tunazungumzia kitu cha thamani mno, na Uislamu, dini ya Allah Azza wa Jalla, umeipa amani nafasi kubwa. Na ukiangalia dini zote zenye asili ya mbinguni, kuna vitu vinaitwa al-kulliyatul khams, vile vitu vikuu vitano. Hivi vitu vimepewa ulinzi, vimepewa amani, ikiwa ni pamoja na maisha ya kila mmoja wetu. Katika vitu vilivyopewa amani na ulinzi, cha kwanza ni dini, cha pili ni nafsi, cha tatu ni akili, cha nne mali, cha tano nasaba. Haya mambo matano yanaitwa al-kulliyatul khams. Na hata tunapozungumzia amani, athari yake nzuri inarudi kwenye usalama wa hivi vitu vitano: amani katika dini, amani katika nafsi, amani katika akili, amani katika mali, na amani kadhalika katika nasaba. Ndio maana Uislamu umekataza kila kitu ambacho kinakwenda kuharibu amani kwenye moja kati ya hivi vitu vitano. Ukianza na nasaba, Uislamu umekataza zinaa. Kwa nini? Kwa sababu zinaa inakwenda kuharibu amani iliyopo kwenye nasaba ya watu. Anakwenda kuingizwa mtoto kwenye nasaba ambayo si nasaba yake. Ndio maana Uislamu ukaweka utaratibu, atakayezini hukumu yake ni hii. Atakayemsingizia mtu kuwa amezini na hana ushahidi, hukumu yake ni hii. Kadhalika ukija kwenye mali, Uislamu unataka mali za watu ziwe na amani. Ndio maana Uislamu umekataza kuiba. Lakini kadhalika Uislamu ukaweka had, adhabu kwa yoyote atakayeiba na ikathibitika kuwa ameiba. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Kwa nini mwizi anakatwa mkono? Ili wenye mali mali zao ziwe kwenye amani. Lakini kadhalika kwenye akili, akili leo pia inatakiwa iwe na amani. Ndio maana tumekatazwa vilevi na mihadarati. Kullu muskirin haram. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kila kinacholewesha ni haram. Kwa nini? Kwa sababu pombe inakwenda kuharibu amani iliyopo akilini. Wama askara qaliluhu fakathiruhu haram, au ma askara kathiruhu faqaliluhu haram. Madamu kitu ni kilevi, tambua kwamba hicho ni haramu. Na mlevi pia ana hadi yake na adhabu yake kwenye sheria ya Uislamu. Lakini kadhalika ukija kwenye nafsi, uhai wa mtu unatakiwa uwe na amani. Ndio maana tumeharamishiwa kuiua nafsi pasipo na haki, na hii inazingatiwa kuwa ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Kadhalika ukija kwenye dini, dini imehifadhiwa. Ndio maana kuingia kwenye Uislamu hulazimishwi, la ikraha fi din. Utafikishiwa da'wa, uielewe da'wa, uingie kwa utashi wako. Lakini pia Muislamu hatakiwi kumharibia Muislamu mwenzake dini yake, kwa sababu ni katika vitu vilivyolindwa. Kwa hiyo ukiyatazama yote haya yamewekwa katika msingi wa amani. Sheria ya Allah Azza wa Jalla inaizingatia amani kuwa ni neema katika jamii, miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla.
Na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya hadithi ameizungumzia amani kama sehemu katika neema kubwa miongoni mwa neema tulizoneemeshwa na Allah azza wa jalla. Labda niwasomee baadhi ya aya. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Miongoni mwa neema walizokuwa nazo Makuraishi ni neematul amni katika mji wa Makka. Katika neema kubwa walizokuwa nazo ni neema ya amani, na Allah azza wa jalla akawakumbusha juu ya neema hiyo na akawaeleza ni kwa namna gani watamshukuru Allah azza wa jalla kwa neema ya amani. Falyabudu rabb hadha albayt, hivyo basi na wamuabudu Mola mlezi wa nyumba hii Al-Kaaba, alladhi at'amahum min ju', ambaye amewalisha kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, na akawapa amani itokanayo na hofu na uoga. Kwa hiyo walikuwa wanaishi maisha ya amani, maisha ya utulivu, hakuna chochote wanachokihofia, hawana uoga wowote. Allah akawaambia kwa mujibu wa hili, falyabudu rabba hadha albayt, kwa neema ya amani walionayo wanatakiwa wamwabudu Allah azza wa jalla ambaye ndiyo Mola wa Al-Kaaba. Allah azza wa jalla akayataja haya katika sura hii ala sabili al-imtinan, katika namna ya kutaja neema zake juu ya Makuraish, ikiwa ni pamoja na neematul amni, neema ya amani. Ndani ya sura nyingine na aya nyingine Allah anatueleza wazi kwamba hakika watu wa Makka walikuwa na neema ya amani wakati ambao waliokuwa wanaishi nje ya Makka neema hiyo walikuwa hawana. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wayutakhatafu an-nasu min hawlihim. Awalam yarau, hivi hawaoni hawa watu wa Makka, anna ja'alna haraman amina, kuwa sisi tumeifanya ardhi hii tukufu ni sehemu iliyo na amani. Hawalioni hili? Wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, nje tu ya Makka, nje ya ardhi tukufu, amani hiyo haipo, imetoweka. Watu hawana utulivu, yutakhatafun, wanaporwa, wananyakuliwa, wananyang'anywa, lakini wao wa Makka wako kwenye amani. Kwa hiyo ukiwa katika amani, tambua uko kwenye neema kubwa sana miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla. Bali Mtume alayhi salatu wassalam ametaja mambo matatu ukiwa nayo ndani ya siku yako ni kama vile umemiliki dunia yote. Moja kati ya hayo matatu ni amani. Qala alayhi salatu wassalam, man asbaha minkum aminan fi sirbi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka ile hali ana amani katika jamii yake, ana amani katika mji wake, ana amani katika nchi yake, muafa fi jasadihi, ana afya iliyotimia kwenye kiwiliwili chake, indahu qutu yaumihi, anacho chakula cha siku yake hiyo, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyu ni kama vile amekusanyiwa dunia kwa ncha zake zote, ni kama vile kapewa dunia yote, ukiwa na mambo matatu tu. Lakini jambo la kwanza al-amnu, jambo la pili as-sihha, jambo la tatu ar-rizq. Amani, afya na rizq. Na hakika moja kati ya haya matatu likikosekana, maisha hayanogi. Inawezekana ukawa na amani lakini huna afya, mtihani. Una amani, afya unayo, lakini chakula mtihani, shughuli nyingine hiyo. Lakini ukiangalia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ameanza na amani, kwa sababu inapopatikana amani, hata ukiumwa utatafuta tiba ya maradhi yako. Inapopatikana amani, unapata nguvu ya kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki yako.
Lakini jaalia amani haipo, je, utaweza kutoka kwenda kutafuta maisha? Haiwezekani. Amani haipo, unaumwa, unaweza kutoka kwenda hospitali? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii inaonekana amani ndiyo kichwa cha neema hizi tatu zilizotajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Nabiiullah Ibrahim miongoni mwa dua za thamani alizowaombea wakazi wa Makka ni dua ya amani, na Allah azza wa jalla akaitikia dua yake, na mpaka hivi sasa watu wa miji ile wanaishi maisha ya amani, na kila anayeingia pale anaiona amani hiyo. Waman dakhalahu kana amina, na anaingia kwenye ile ardhi tukufu anakuwa yupo katika amani. Waliokwenda kwenye ile miji kimasomo, kiibada, naamini hilo wamelishuhudia, amani ya hali ya juu, masha Allah, kwa dua ya Nabiiullah Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ziangalie aya mbili hizi, moja iko suratul Baqara, nyingine iko suratu Ibrahim. Tuanze na hii iliyopo katika suratul Baqara. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Kumbuka mtume wa Allah azza wa jalla Ibrahim alipomwomba Allah azza wa jalla amani kuombea mji wa Makka, akasema rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Allah ufanye huu mji wa Makka kuwa ni mji wenye amani. Alafu warzuq ahlahu min athamarat, waruzuku wakazi wake aina mbalimbali ya chakula, riziki hiyo, aina mbalimbali ya matunda, riziki hiyo. Kwa hiyo kwanza kaomba amani, alafu akaomba riziki, kwa sababu amani ndiyo msingi. Lakini ukija katika aya iliyopo kwenye suratu Ibrahim, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Kumbuka Ibrahim alipomwomba Allah azza wa jalla akasema, ewe Mola mlezi, ufanye huu mji, yani mji wa Makka, amina, kuwa ni mji wenye amani. Wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na wanangu, tuweke mbali mimi na wanangu na ibada ya masanamu. Maana yake hata ibada, amani inapokosekana, ibada nazo pia zinayumba yumba. Arusha ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika na fujo za tarehe 29 Oktoba 2025. Siku kadhaa kina baba tulikuwa tunaswali swala za fardhi baadhi ya maeneo ndani ya majumba yetu na familia zetu. Asili mwanamume anatakiwa swali swala tano za fardhi msikitini. Kina mama ndiyo mnaswali majumbani, ndiyo bora kwenu. Sisi kina baba tunatakiwa tuswali misikitini, lakini tumeyashuhudia haya kwa macho yetu. Mkilazimisha sana, mwisho kuswali salatul maghrib. Baada ya hapo kila mtu aelekee nyumbani kwake. Na yalitoka matangazo kwamba saa 12 uwe nyumbani, kiasi ya kwamba jua likizama, giza likianza kuingia, likukute wapi? Nyumbani. Maana yake salatul maghrib utaswali nyumbani, salatul isha utaswali nyumbani, yamkini pia salatul fajr utaswali nyumbani. Inawezekana swala ya dhuhur na swala ya alasiri ndio ukaswali msikitini kama hali inaruhusu. Kwa hiyo tumeona jinsi gani ule utaratibu wa kawaida wa ibada ulivyoathirika ndani ya siku chache kwa sababu ya amani kutoweka. Japo tulipata fursa ya kuswali ndani ya majumba yetu, lakini ni kinyume na ule utaratibu tuliozoea na ule utaratibu wa kila siku wa kawaida. Kwa hiyo panapopatikana amani inakuwa ni sababu pia ya kufanya ibada kwa utulivu. Ndio maana katika suratu Quraish Allah akayaoanisha haya, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Amani inapokuwepo ibada zinafanyika vizuri, Amani inapokuwepo, hata namna ya kupata riziki nayo inakwenda vizuri. Kina mama, mnachotakiwa kutambua na kuamini ni kwamba nyinyi ni wadau wakubwa sana katika kulinda amani, kwa sababu hivi sasa vijana sisi tumepewa jina, tunaitwa Gen Z, Generation Z hii, yani kizazi cha mwisho, vijana hao. Na wengi wenye mihemko unakuta ni vijana, lakini hawa vijana wana wazazi wao, wana mama zao, wana baba zao. Kwa hiyo mama, kama una kijana wako mtulize, mwanangu tulia. Baba kadhalika, una kijana wako mtulize, usiingie kwenye makundi usiyojua malengo yake, usiwe sababu ya kuvunja amani. Jamani, palitokea kampeni siku za nyuma, uharibifu wa kimaadili uliposhtadi, ikaja kauli mbiu mama sema na mwanao. Mnaikumbuka hiyo eh? Mama sema na mwanao. Nafikiri hivi sasa pia ni muhimu kuhuisha tena kauli mbiu hiyo katika kulinda amani. Mama sema na mwanao atulie. Tunaamini mwanao ana thamani katika maisha yako na maisha ya jamii. Kwa nini unakubali anaingia kwenye makundi yasiyokuwa ya sawa, kwenda kupambania na kupigania jambo ambalo halijui mwanzo wake wala hajui mwendelezo wake? Amani ni kitu cha thamani sana kwenye maisha ya Muislamu. Ndio maana Uislamu umekataza kumpotezea mtu amani walau kwa kiashiria kidogo. Uislamu umekataza. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, la yahillu limuslimin an yurawia muslima, haifai kwa Muislamu kumtia hofu Muislamu mwenzake. Hii ilitokea mmoja katika masahaba wenzake walikuwa wanamtania, amelala ana kamba yake, wakaja wakaichukua. Ameamka anatafuta kamba haioni, wale walioichukua kama vile wakaanza kumcheka. Mtume akawauliza kulikoni? Wakamwambia, ya Rasulullah, tumemfichia kamba yake, tunamtania tu. Bwana Mtume akasema, la yahillu limuslimin an yurawia muslima, si halali kwa Muislamu kumfanyia vitisho Muislamu mwenzake. Huyu mmemfichia kamba yake, mmemnyima amani yake. Ameamka ana hofu, ana wasiwasi, kamba yangu imekwenda wapi? Kweli mlikuwa mnafanya utani, lakini amani ya moyo wa mtu, amani ya maisha ya mtu si kitu cha kutania. Ndio maana akawahi kusema alayhi salatu wassalam, la ya'khudhu ahadukum asa akhihi jaddan au la'iban au jaddan faman akhadha asa akhihi falyaruddaha ilayhi, mmoja wenu asichukue fimbo ya mwenzake sawa sawa, anatania au anakusudia, kachukua akaificha, asifanye hivyo. Atakayefanya hivyo basi arudishe haraka sana. Alimamu Almunawi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema tarwi'u lmuslimi haramun shadidu tahrim, kumtia hofu Muislamu, kumnyima amani Muislamu kwa kumfanyia chochote ni haramu, tena uharamu wake ni mkubwa mno. Bali baadhi ya wanazuoni kama vile Alimamu Ibn Hajar Alhaitami kwenye kitabu chake Azawajir an Iqtiraf Alkabair na Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab Allah warahamu wote kwenye kitabu chake Alkabair wamezingatia kwamba kumtia hofu Muislamu na kumnyima amani kwa kumfanyia chochote ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man ashara ila akhihi bihadidatin, atakayemwashiria ndugu yake kwa chuma, chuma hicho iwe ni kisu, iwe chuma kama chuma, iwe panga au silaha yoyote, unamwashiria kama vile unataka kumjeruhi, kama vile unataka kumpiga. Anasema alayhi salatu wassalam, fa innal malaikata tal'anuhu hatta yad'uhu wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, rawahu Muslim. Malaika wanaendelea kumlani huyu anayemtishia amani mwenzake mpaka atakapoacha hilo tishio, hata kama anayemfanyia hivyo ni ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Bimaana inawezekana anafanya hivyo kumtania tu, haitakiwi kufanya hivyo. Tarwi'ul muslim haram, kumnyima amani muislamu Ni haram. Kumtishia Muislamu ni haram. Hii amani kwa umuhimu wake huu na thamani yake hii, la shaka kila mmoja wetu ana kiu awe sababu ya kuilinda amani katika jamii yake, katika mji wake, kadhalika katika nchi yake kwa jumla. Wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wametaja mambo kadhaa ambayo ni sababu ya amani kuendelea kuwepo. Ni muhimu sana haya mambo, kwa sababu yamkini tunatangaza tu amani, lakini tunayoyafanya hayaashirii kwamba tunahitaji kuwa na amani. Nitataja mambo sita na ndiyo hatma ya muhadhara wangu. Mambo sita ambayo yanaitwa wasailu tahqiqil amni, njia za kufanya amani iwepo. Jambo la kwanza, al-imanu billahi wa tauhiduhu. Miongoni mwa sababu kubwa za amani, naomba kila mmoja aandike hili. Miongoni mwa sababu kubwa za amani, al-imanu billahi, ni kumwamini Allah azza wa jalla, wa tauhiduhu, na kumpwekesha yeye Allah. Hii ni sababu ya kwanza. Al-imanu billahi wa tauhiduhu, kumwamini Allah azza wa jalla na kumpwekesha Allah azza wa jalla. Hebu niwaulize, tuna makundi mawili, kundi la watu wa iman na wale wasiokuwa na iman. Mnahisi kundi gani kati haya makundi mawili yanaishi maisha ya amani? Au kundi gani kati haya makundi mawili linaishi maisha ya amani? Je, kundi la watu waliopotea au kundi la watu wa iman? Taban, kundi la watu wa iman kwa mujibu wa Qur'an. Innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim, hakika wema wapo kwenye neema na waovu wako kwenye mateso na adhabu. Wanasema wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala, innal abrara lafi na'im fi dunya wa fil barzakh wa fil akhirah, hakika wema wako kwenye neema katika dunia na katika maisha ya barzakh na maisha ya siku ya Kiyama. Wa innal fujara lafi jahim, na hakika waovu wako kwenye mateso, kwenye adhabu. Wako kwenye mateso fi dunia, katika dunia, wako kwenye mateso baada ya maisha ya dunia makaburini, lakini pia watateseka mateso kamili yaum alqiyama. Fa ayu alfariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Fa ayu alfariqain, kundi gani kati haya makundi mawili ya haqu bil amn ni aula zaidi, lina haki zaidi kuwa na amani, kama mnalijua hilo, ili tuungane na hilo kundi, ili tuwe sehemu ya hilo kundi. Alladhina amanu, jibu alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, alafu wasichanganye imani yao na dhulma. Ulaika lahumul amnu, hawa ndio watakaokuwa na amani, wa hum muhtadun, na hawa ndio waongofu. Kwa hiyo kati ya makundi mawili, kundi la washirikina na kundi la watu wa iman, watakaokuwa na amani ni hili kundi la watu wa iman kwa mujibu wa Qur'an. Ndio maana ilipoteremka aya hii, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, hii aya iliyowapa wakati mgumu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwamba walioamini na hawajawahi kufanya dhulma ndio watakaokuwa na amani. Ni nani kati yetu hajawahi kudhulumu? Wakawa wanaulizana. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, dhulma iliyotajwa hapa siyo hiyo mnayoifikiria, ni ile iliyotajwa kwenye aya nyingine, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Bimaana almushrik hii amani hatakuwa nayo, almu'min ndiye atakayekuwa na amani hii. Na kila imani yako inapozidi ndiyo amani yako inazidi. Kila imani yako inapozidi ndiyo amani yako inazidi. Naomba mnielewe vizuri hapa. Kila imani inapokuwa kubwa ndiyo amani inakuwa kubwa. Fil hayati wa inda almamati wa fil barzakh wa yawm aljaza. Kila imani inapokuwa kubwa ndiyo imani, kila imani inapokuwa kubwa ndiyo amani inaongezeka. Mu'min aliyekamilika kwenye imani anajua uhalisia wa dunia, dunia haimshughulishi, anaishi kwa amani kabisa. Mu'min aliyekamilika kwenye iman, wakati anatolewa roho anatolewa kwa amani. Ya ayatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wanazi'ati gharqa wanashitati nashta. Na imekuja kwenye hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiallahu ta'ala anhu, Mtume alayhi salatu wassalam anaelezea jinsi gani mu'min roho yake inatolewa kwa amani, kwa utulivu, na kwa namna gani asiyekuwa mu'min roho yake inatolewa kwa tabu na mateso. Kwa hiyo imani yako ikiwa madhubuti, unapata amani hata wakati unakufa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wakati unatolewa roho, malaika wanakupa bishara, usiogope, usihuzunike, sisi tuko na wewe na pepo ndiyo mashukio yako. Nuzulan min ghafurir rahim, ni mashukio ulioandaliwa na Allah azza wa jalla, mwingi wa kurehemu, mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo alimanu billahi wa tauhiduh, kumwamini Allah azza wa jalla na kumpwekesha ni sababu kubwa miongoni mwa sababu za kupatikana kwa amani. Mtume alayhi salatu wassalam, miongoni mwa dua alizokuwa anaziomba kila mwezi muandamo, sio Ramadhani kama tulivyozoea baadhi yetu, kila mwezi unapoandama alikuwa anasemaje? Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman au bil amni wal iman wassalamati wal islam watawfiqi lima tuhibbu wa tarda. Hii ilikuwa ni dua ya Mtume alayhi salatu wassalam kila mwezi unapoandama. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, ewe Allah azza wa jalla uchomoze kwetu huu mwezi kwa amani na imani, kwa amani na imani, kwa amani na imani. Yameshikana haya mawili, imani, amani. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa na iman ndivyo unavyokuwa na amani. Qala alayhi salatu wassalam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmu'minu man aminahu an-nas ala dimaihim wa amwalihim. Al-iman wal aman. Walmu'minu, na mu'min aliyekamilika, man aminahu an-nasu, ni yule ambaye watu wanapata amani kutoka kwake, ala dimaihim wa amwalihim, juu ya damu zao na mali zao. Kadiri unavyokuwa na iman ndivyo unavyopata amani. Kadiri unavyokuwa na iman ndiyo sababu ya wengine kupata amani kutoka kwako. Kwa hiyo tuziivishe imani zetu, tuzishibishe imani zetu. Allah azza wa jalla atuambia ndani ya Qur'an, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu ssalihati, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu ssalihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Mwanzo ameanza na iman, mwisho akamalizia na tauhid. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda matendo mema. Al-iman. Allah amewaahidi walioamini miongoni mwenu, lakini kadhalika wakatenda matendo mema. Amewaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna Mambo matatu takriban: atawapa ukhalifa, atawapa umakini katika dini, atawaondoshea uoga awaletee amani, atawaondoshea hofu awaletee amani. Kwa sharti nyingine la ziada baada al-iman, yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, wananiabudu mimi na hawanishirikishi na chochote. Na tumeona miongoni mwa sababu za kuleta iman, amani, al-imanu billahi wa tauhidu, ni kumwamini Allah azza wa jalla na kumpwekesha Allah. Kinyume chake, miongoni mwa vihatarishi vya amani, al-kufru wa shirk, ni ukafiri na ushirikina. Miongoni mwa vitu vinavyopoteza amani ni ukafiri na ushirikina. Kama iman na tauhid ni sababu ya amani, maana yake al-kufru wa shirk ni sababu ya amani kutoweka. Kufur na shirki vinapotamalaki ni sababu ya amani kupotea. Niwape mifano miwili ndani ya Qur'an. Mfano wa kwanza, Allah azza wa jalla amewazungumzia watu wa Saba. Saba ni kabila hili linalotokana na huyo mtu ambao walikuwa wanaishi katika mji wa Yaman, sehemu ya Marib. Hawa watu walikuwa wameneemeshwa, masha Allah, mji wao hali ya hewa nzuri kiasi ya kwamba ukija na maradhi, sijui una chawa, sijui una vitu gani, ukiingia tu kwenye mji unaingia salama safi kabisa. Umekuja sijui na mafuafua yako nini, ile hali ya hewa tu yenyewe ni dawa. Lakini zile njia walizokuwa wanatembea zina miti ya matunda kiasi ya kwamba inawezekana mtu ukabeba kikapu unapita kwenye njia mwanzo mpaka mwisho, ukimaliza kikapu kimejaa matunda, wala hakuna tunda ulilochuma. Neema zilikuwa kiasi ya kwamba mtu akisafiri hahitaji kubeba maji wala kubeba matunda wala chakula, njia yote imejaa maji na matunda, mashaallah. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Hakika zile neema zilizokuwepo katika mji wa Saba ilikuwa ni aya, ni alama miongoni mwa alama za utukufu, uwezo, ukubwa wa Allah azza wa jalla. Jannatani, walikuwa na mabustani mawili, an yaminin wa shimal, kuliani na kushotoni, kama nilivyoeleza. Wakapewa ruhusa hiyo, kulu min rizqi rabbikum, kuleni katika hii riziki ya Mola wenu mlezi, washkuru lahu, lakini pia mshukuruni, muabuduni, mpwekesheni, muogopeni. Baldatun tayyiba, mji wenu huu ni mji mzuri, mazingira, hali ya hewa, wa rabbun ghafur. Lakini pia muombeni msamaha Mola wenu, kwa sababu ni Mola mwenye kusamehe. Wamepewa neema, wakapewa maagizo, wakakataa maagizo, fa'aradu, wakapinga, wakakana, wakakataa maagizo waliopewa ya kumcha Allah azza wa jalla. Fa arsalna alayhim sayla al-arim wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Baada ya kukaidi maagizo ya Allah azza wa jalla, kila kitu kikabadilika, yakaja mafuriko, neema ya matunda matamu ikapotea, wakawa wamebaki na miti ya matunda machungu na miti ya miba, kila kitu kimebadilika. Allah anasema dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa alkafur. Haya yalikuwa ni malipo yao kwa ule ukafiri na ukaidi waliofanya kwenye neema za Allah, na haya halipo isipokuwa kafiri mkaidi. Kwa hiyo ukafiri na ushirikina ni sababu ya neema kutoweka kwa mujibu wa Qur'an. Huu ni mfano mmoja. Mfano mwingine, Allah azza wa jalla ametupigia mfano ndani ya Qur'an. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah anatupigia mfano wa mji ambao ulikuwa na amani, umetulia, riziki ya kutosha. Fakafarat bi an'ami llah, Wakazi wa mji ule wakazikufuru neema za Allah. Fadhaqaha Allahu libasa aljui, Allah akawavalisha wakazi wa mji ule vazi la njaa, wakapigwa na njaa kiasi ya kwamba mtu ukimuona tu kama vile umeona njaa. Walkhawf, lakini pia na uoga. Bima kanu yasnaun, haya ni malipo ya ule ubaya wao waliokuwa wanaofanya. Kwa hiyo kumwamini Allah azza wa jalla, kumpwekesha Allah azza wa jalla ni moja miongoni mwa sababu za msingi sana kwenye kudumisha amani na kuleta amani. Sababu ya kwanza hiyo, alimanu billahi wa tauhidu, kumwamini Allah azza wa jalla na kumpwekesha. Tunakwenda kwenye sababu ya pili. Sababu ya pili, kina mama, ni addua, ni kumwomba Allah azza wa jalla aendelee kutuhifadhi, aendelee kutupa amani. Dua ni mwarobaini wa vitu vingi mno, na mara nyingi binadamu hutumia jitihada zake za kibinadamu akasahau kumlilia muumba wake. Madamu amani ni neema, anayetuneemesha nani? Neema tulizonazo zinatoka kwa nani? Nawauliza swali hilo, neema tulizonazo zinatoka kwa nani? Kwa hiyo hata amani nayo tunatakiwa tuiombe kutoka kwa Allah. Mmoja katika wema aliyotangulia anasema, taamaltu alkhaira fa idha abwabuhu kathira, nilitafakari kuhusiana na mambo ya kheri, nikaona mbona kheri milango yake ni mingi. Kuna mlango wa sadaka, kuna mlango wa sala, sijui kuna mlango wa funga, kuna mlango wa haji. Kheri milango yake ni mingi sana. Wawajadtu anna dhalika kullahu biyadillah, na nilichogundua pia nikaona ili uweze kufanya kheri unahitajia taufiki ya Allah. Ili uweze kufanya kheri ni lazima upate taufiki itokayo kwa Allah. Faaiqantu anna ad-duaa miftahu kulli khair, nikapata yaqini kwa mujibu huu kwamba dua ndiyo funguo ya kila kheri. Kwa hiyo kama dua ni funguo ya kila kheri, dua pia ni funguo ya neema ya amani. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam miongoni mwa dua zake pia alikuwa anamuomba Allah amani. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyai wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma astur awrati wa amin rawati, yani khawfi. Allahumma astur awrati, ewe Allah nistiri kwenye aibu zangu usinifedheheshe. Wa amin rawati, na nipe amani kwa hofu au uoga nitakaokuwa nao. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anaomba amani katika moyo wake, nafsi yake. Anamuomba nani? Anamuomba Allah azza wa jalla. Katika vita vya Khandaq, vita vya Ahzab, makafiri walijikusanya majeshi kwa majeshi, wakawa wanakuja kuwashambulia Waislam na kuuvamia mji wa Almadinatu Nabawiya, Almadinatu Almunawwara. Ilikuwa ni mawqifu ambayo iliwatia uoga kidogo Waislamu, iliwatia hofu kidogo Waislam. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Quran, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil qulubu wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubu alhanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubu alhanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Washirikina wamekuja makundi kwa makundi kutoka juu na chini, kiasi ya kwamba Waislamu wakaanza kuingiwa na hofu katika nyoyo zao. Wabalaghatil qulubu alhanajir, yani kama vile roho zinataka kuwatoka kwa hofu. Wakaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, hal min shay'in naqulu, ewe Mtume wa Allah, hofu hii kuna lolote la kusema? Bwana Mtume akamwambia, naam, semeni, Allahumma astur auratina wa amin rawatina.
Allahumma stur auratina, ewe Allah tustiri aibu zetu, wa amin rawatina, na tupe amani kwenye uoga na hofu tulionayo. Kweli Allah azza wa jalla akawapa amani, na hiyo ikawa ni neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla juu yao. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun farsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Allah akatuma upepo na wanajeshi wengine ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida. Makafiri wakasambaratika, Waislamu wakapata amani. Allah akamwambia hiyo ni neema miongoni mwa neema zangu juu yenu. Kwa hiyo tusiache, tusichoke kuendelea kumuomba Allah azza wa jalla atupe amani katika nafsi zetu, atupe amani katika jamii zetu, atupe amani katika miji yetu, atupe amani kadhalika katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Jambo la ngapi hilo? Jambo la pili katika sababu za kupatikana kwa amani. Jambo la kwanza kumwamini Allah na kumpwekesha. Jambo la pili kumuomba Allah amani. Na tumeona dua ya Nabii Ibrahim, Rabbi ij'al hadha albalada amina, kauombea mji wa Makka. Rabbi ij'al hadha baladan amina. Na mtume naye alikuwa anaomba amani kila mwezi mwandamo, Allahumma hillahu alaina bil amni wal iman, masha Allah. Kwa hiyo hata mimi na wewe tuziombee amani jamii zetu, tuiombee amani nchi yetu. Jambo la tatu, arrujuu ila alulamai arrabbaniyin inda alfitan walkhawf, ni kurudi sasa kwa wanazuoni wetu panapotokea fitna na kuyumba kwa amani. Miongozo tunarudi kuifuata kwa wanazuoni, wao watatupa miongozo kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Annasu bishuyukhihim fa idha dhahaba shuyukhu fama'a man naish. Maisha ya watu yanatengemaa kwa uwepo wa mashekhe zao wanazuoni wanaowashika mkono kuwaelekeza kwenye njia ya Allah. Fa idha dhahaba shuyukhu, kana mashekhe wataadimika, maisha haya yatakuwa mazuri tukiwa na kina nani? Tunapokuwa na matatizo katika dini yetu, tunajua tunataka kujua hukumu ya Allah, tunaenda kwa wanazuoni. Tujalie tunaishi ni jamii ambayo hatuna wanazuoni. Nani atakayetushika mkono kutuambia Allah kasema hivi? Nani atakayetupa maelekezo kutambia Mtume alayhi salatu wasalam kasema hivi? Hayupo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo ni sababu ya amani ni kurudi kwa wanazuoni pale panapokuwa na tetemeko au kiashiria cha kutoweka kwa amani au ujio wa fitna. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an kuhusiana na wanafiq, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Wanafiq wanapopata habari, iwe ni habari nzuri au habari mbaya, inahusiana na ushindi au kushindwa kwa jeshi la Kiislamu, adha'u bih, wao wanaisambaza ile habari, hata kama hawakuwa na jukumu hilo la kusambaza, wanaisambaza. Allah anasema walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Na lao hilo jambo kabla ya kuanza kulitangaza wengelirudisha kwa mtume au kwa wale wenye majukumu juu yao, wengejua kwamba hili ni la kusemwa au la kunyamaziwa. Kwa hiyo mambo yanapochanganyika, tunatakiwa turudi kwa ahlul ilmi, kwa wanazuoni watupe miongozo, nini tuseme, nini tusiseme. Lakini kama kila mmoja wetu atakuwa msemaji, mambo yatakwenda ndivyo sivyo na mambo yataharibika. Na hakika tupo katika zama ambazo kila aliyejaliwa kinywa, kila aliyejaliwa mdomo, naye anaona ana uwezo wa kusema. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, jamani, huko mbeleni itakuja miaka ya hadaa.
Kwa maana muongo ataonekana mkweli, mkweli ataonekana muongo, muaminifu ataonekana mtu mwenye khiana, na mwenye khiana ataonekana kuwa muaminifu. Wayantiqu fiha ruwaibidha, lakini kuna mtu anawasifu wa ruwaibidha, naye atakuwa msemaji eti. Wakamuuliza, wama ruwaibidhatu ya Rasul Allah, ruwaibidha ni nani ewe mtume wa Allah? Bwana Mtume akasema, arrajulu tafihu fi amri al-amma, ni mtu mjinga ambaye anazungumzia mambo ya watu wengi, ni mtu mjinga ambaye anazungumzia mambo ya taifa, ni mtu mjinga ambaye anazungumzia mambo ya jamii. Wama akthara ruwaibidha fi zamanina hadha, na hakika maruwaibidha ni wengi sana katika zama zetu hizi. Madamu tu mtu ana smartphone, ana bando yake, ana access ya kwenda live au kurekodi na kushare, kuupload, khalas, bila ya kujali anazungumza nini, kitaleta athari gani. Ukiuliza kulikoni, kuna uhuru, freedom of speech, hurriyatu ta'bir. Hurriyatu ta'bir ndio iwe sababu ya kuwaletea majanga wengine. Uhuru wa kuzungumza iwe ndiyo sababu ya kupoteza amani iliyopo katika jamii. Nasalullah alafwa wal afia. Tunamwomba Allah tuhifadhi na tunamwomba Allah aendelee kudumisha amani katika nafsi zetu pamoja na jamii zetu. Kwa hiyo ni muhimu kurudi kwa wanazuoni pale panapokuwa na fitna au kiashiria cha amani kutoweka. Alhamdulillah, tunashukuru mashekhe zetu, wanavyuoni wetu wanalijua hili, na ndio maana wamekuwa mstari wa mbele katika kutuhimiza amani, kwa sababu pakiwa na amani mengine yote haya yanawezekana. Pakiwa na amani tunaweza tukakaa tukajadili mambo yetu kwa ajili ya kutafuta utatuzi. Pakiwa na amani tunaweza kupanga biashara zetu. Pakiwa na amani tuna uhuru wa kufanya mambo yetu. Lakini kama amani itatoweka, haya mengine yote itakuwa ni ngumu kuyafanya. Mashekhe wamekuwa wakihimiza amani tangu mwanzoni na mpaka hivi sasa bado wanahimiza amani na bado wanaendelea kuhimiza amani. Wanatekeleza wajibu wao wa kisheria, kwa sababu alalimu ya'rifu alfitnata qabla an ta'tiya waljahilu la ya'rifuha illa idha atat wa adbarat. Mwanazuoni anazijua fitna kabla hazijaja, vile viashiria anajua tunakokwenda huku siko. Lakini sisi wengine wajinga tusiokuwa na elimu, fitna tunaijua baada ya kuwa ipo imeondoka. Ala, kumbe ilikuwa fitna eh? Kwa hiyo ni vyema tukarudi kwa wanazuoni. Hii ni moja miongoni mwa sababu za kulinda amani. Vijana, mna yenu mnayataka, kabla ya kuanzisha fujo waulizeni wanazuoni wenu, kuna moja mbili tatu, tufanyeje? Mtapewa maelekezo kwa mujibu wa sheria. Hawa ambao tumewaamini kwenye ibada zetu, hawa ambao tumewaamini kwenye mambo yetu chungu nzima, kwa nini tusiwaamini katika maslahi ya kidunia tu? Kama tumewaamini wanatuongoza katika sala, katika ibada, na tunaamini wanafanya vizuri, kwa nini tunaipoteza imani hiyo yanapokuja masala ya kidunia na maslahi ya kidunia? Turudi kwa wanazuoni tukapate suluhisho. Tunaamini wao watatuelekeza kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Na Allah anatuambia waatiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Allah, mtiini mtume wa Allah na wale wenye mamlaka juu yenu. Hapa wakikusudiwa viongozi na wanazuoni, na sisi tunawazungumzia wanazuoni. Kusikiliza maelekezo yao madamu yanaendana na Qur'an na Sunna ni lazima. Kama yanapingana khalas, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Lakini umeambiwa Allah amesema hivi, mtume kaelekeza hivi, ukaidi wa nini? Na ukipinga humpingi huyo shekhe, unampinga Allah azza wa jalla, unampinga mtume wa Allah. Uko tayari kwa ajili ya hilo? Sidhani kama upo tayari. Sababu ya ngapi hiyo miongoni mwa sababu za kuleta amani?
Kina mama, ya ngapi hiyo? Au tushapoteana? Ya tatu, kurudi kwa wanazuoni wakati wa fitna na viashiria vya kupotea kwa amani. Sababu ya nne, Sheikh Said naona kama vile wameanza kuchoka hawa. Ngoja na mimi niende haraka haraka. Sababu ya nne, tahqiqu al-ukhuwati al-imaniya, kuishi kwa mapenzi ya leo ya udugu wa kiimani. Tuishi kwa kupendana kama ndugu katika imani. Na siku zote Muislamu hamuombei mabaya Muislamu mwenzake. Muislamu hamtakii shari Muislamu mwenzake. Muislamu hamsaliti Muislamu mwenzake. Na Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia ili imani zetu zikamilike ni lazima tutakiane mema. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haitakamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee nduguye kitu ambacho anaipendelea nafsi yake. Unapenda mali yako iteketee? Hupendi? Usipende pia mali ya ndugu yako iteketee. Unapenda mambo yako yaharibike? Hupendi? Usipende pia mambo ya ndugu yako yaharibike. Unapenda mwanao auawe? Hupendi? Usipende pia mwana wa mwenzio wa nduguyo auawe. Hii maana yake pakiwa na hatari utamtahadharisha, bana, usifanye hivi, huko unakokwenda sio salama. Kama ambavyo nafsi yako hutaipeleka huko, na yeye pia hutampeleka huko. Na ndiyo maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, waliyati ila nnas alladhi yuhibbu an yuta ilayhi, amiliana na watu kwa namna ambayo unapenda watu waamiliane na wewe. Kwa hiyo ukipatikana ule udugu wa kiimani, pia inakuwa ni sababu ya amani kupatikana katika jamii husika. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ambao ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa. Kisha akasema almuslim akhul muslim, Muislam nduguye ni muislam mwenzake. La yadhlimuhu, muislam hamdhulumu muislam mwenzake. Wala yakhdhuluhu, wala hamtelekezi akaacha kumnusuru na kumtetea muislamu mwenzake, kwamba wacha akajifie, wacha akaumie. Muislamu hayuko hivyo kwa muislamu mwenzake, bali yansuru, bali anamnusuru, anamtetea kwa vitendo au kwa maneno. Wala yahqiru, lakini pia muislamu hamdharau muislamu mwenzake, anaona ana thamani kama ambavyo yeye pia ana thamani. Kwa hiyo udugu huu wa kiimani ukipatikana, uliojengwa kwenye misingi ya mahaba, mapenzi na kutakiana kheri, hakika itakuwa ni sababu ya amani. Hata ukiona hatari na mkabili mwenzako unamtanabahisha, hata hatari ndogo, bali utakuwa tayari kukizuia kile ambacho kinaashiria hatari kwa mwenzako. Hivi hamuoni kuna baadhi ya vitu Mtume alayhi salatu wasalam katuelekeza tufanye na akavizingatia kuwa ni ibada, ukifuatilia ni vitu ambavyo vinaleta amani katika jamii kwa ujumla. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariqi wal haya'u shu'batun min al-iman, au kama qala alayhi salatu wassalam. Katika mambo ya iman ni imatatu al-adha 'ani at-tariqi, kuondoa yale mambo yanayoudhi yaliyopo njiani, sio kukwepa, kuondoa. Sababu inawezekana wewe umeona mwiba, umeona gogo, umeona jiwe, si unaweza kuliruka alafu ukaendelea, lakini inawezekana atakayekuja hata liona litamuumiza. Na madamu wewe hupendi aumie, kama ambavyo wewe hupendi kuumia, unaliondoa lile gogo, unauondoa ule mwiba, unaliondoa lile jiwe ili apite kwa amani. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Udugu huu wa kiimani, kwa taarifa yenu kina mama, unatakiwa ukuathiri mpaka ukufanye mpole kukubali ukewenza. Narudia tena, udugu huu wa kiimani unaotawaliwa na kupendana unatakiwa ukuathiri wewe mwanamama mpaka uwe mpole, pamoja na kuwa nafsi haitaki, uwe mpole kukubali ukewenza.
Sababu huyu unayemuona amekuja kuvamia ndoa yako, si anatafuta amani? Kwa nini wewe uwe sababu ya kumuondoshea hiyo amani? Mwambie karibu, kama dona tutakula pamoja, matembele tutachemsha pamoja. Lakini ubinafsi hakika imekuwa ni changamoto kubwa sana. Nasalullah salama. Sababu ya nne, nairudia tena, tahqiqu al-ukhuwa al-imaniya, ni kuthibitisha kuishi maisha ya ule udugu wa kiimani. Ni moja miongoni mwa sababu kubwa sana za amani. Sababu ya tano, nilisema nina sababu sita na kwenda haraka haraka. Sababu ya tano, shukrullah ala ni'mati al-amn, ni kumshukuru Allah kwa neema ya amani. Pale amani itakapokuwepo, basi tumshukuru Allah. Amani itakapokuwepo ili iendelee, ni kumshukuru Allah kwa neema hiyo ya amani. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kila neema ukimshukuru Allah azza wa jalla kwa neema hiyo, Allah anakuongezea, lakini ukimkufuru inatoweka hiyo neema. Jambo la sita na la mwisho miongoni mwa yale ambayo yatakuwa ni sababu ya amani katika maisha yetu ni tarku dhunubi wal maasi, ni kuepuka madhambi na maasiya kwa ujumla. Tutakuwa na amani katika nafsi zetu, amani katika viwiliwili vyetu, amani katika afya zetu, amani katika jamii zetu, tukiepuka madhambi na maasiya kwa ujumla wake, kwa sababu madhambi na maasiya yana nuksi, yana shuum, na miongoni mwa nuksi zake ni kwenda kuiumbisha na kuipoteza amani. Na siku zote Muislamu akiingia kwenye maasiya, kuna chembe fulani ya amani anaikosa katika nafsi yake, kuna kiasi fulani cha kujiamini kinapotea katika maisha yake, anaanza kutawaliwa na wasiwasi, amani inapotea pole pole, na kadri anavyorudi kwenye matendo ya kheri ndivyo anavyorudisha ile amani yake katika levo yake na mustawa wake. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukimtaja Allah kwa wingi, moyo unapata amani na utulivu. Bimaana ukiliacha hilo, amani hii na utulivu huu unaokosa. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema khamsun idha btulitum bihin, alikuwa anawaambia ma'shar almuhajirin, khamsun idha btulitum bihin, mambo manne mkipewa mitihani kwa hayo mambo manne kwisha habari yenu. Wa a'udhu billahi an tudrikuhun, na namuomba Allah awalinde msiadiriki hayo mambo matano. Mkitahiniwa kwa mambo matano, basi mmeumia, mtakuwa na wakati mgumu. Allah asiwafikishe huko. Haya mambo matano yote ni madhambi. Bimaana mkipewa mtihani wa madhambi hayo matano, heka heka yake hamuiwezi. Nitaje moja tu kwa mfano, alafu nimalize mazungumzo yangu. La kwanza kati ya hayo matano, na ndipo nitakapoishia kwenye hili la kwanza, akasema alayhi salatu wassalam, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat hatta a'lanu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. La kwanza hilo, linakuja la pili, la tatu, la nne, la tano, lakini mimi nitosheke na hili la kwanza, kwa sababu tunataja kama mfano kwamba madhambi yanapoteza amani kwenye kila kitu. Anasema alayhi salatu wassalam, hautadhihiri uchafu kwa watu mpaka ikafikia hatua wanaufanya waziwazi, wanautangaza, wanaufanya bayana, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa yataenea maradhi ya ta'un, wal auja'u allati lam takun madat, na maradhi mengine ambayo hayajawahi kutokea, fi aslafihim alladhina madaw, kwa wazee wao hao waliotangulia. Yani kadri watu wanavyojitahidi kubuni maasia, ndio wanakutana na maradhi ambayo hawajawahi kuyasikia, na maradhi yanakunyima amani katika kiwiliwili chako, Yanakunyima amani katika afya yako. Kwa hiyo hii ikawa ni ishara kwamba maasi ya umuman ni moja miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya amani itoweke. Naamini mnakumbuka kisa cha Ashabul Janna, na hii kinaweka kama kibwagizo. Hawa ni vijana waliorithi shamba kutoka kwa mzee wao, na mzee wao alikuwa ni mtu mwema mkarimu. Wakati wa mavuno kuna fungu la maskini, na maskini wanakuja shamba wanajua na watachukua fungu lao. Mali ilipohamia kwa watoto, wakati wa mavuno umefika, wakaazimia kabisa kwamba wale maskini waliokuwa wanakuja wakati wa mzee, safari hii hawapati kitu. Na wakaafikiana watakwenda shamba mapema wakavune kila kitu, kiasi ya kwamba maskini wakija hamna kitu. Fatanadau musbihin, wakaitana asubuhi, wakakusanyana, wanaelekea shamba kwenda kuvuna. Wanawawahi kina nani? Wanawawahi maskini. Na maskini wana haki yao kwenye mazao yetu jamani. Allah anatuambia waatu haqqahu yawma hasadihi, toweni haki ya mazao siku ya mavuno. Ukivuna kipo cha maskini pale anatakiwa akipate. Kwa hiyo wao wakakusudia kwenda kinyume na agizo hilo la Allah azza wa jalla. Kilichotokea mnakijua. Falamma raauha qalu inna ladallun. Kwa nini? Fa asbahat kasarib, shamba limeungua, hamna kitu, yamebaki mabua tu. Kwa hiyo wanafika shambani wakasema, ala, tumepotea nini? Hamjapotea jamani, shamba ndio hili hili, lakini kile mlichokiazimia imekuwa ni sababu ya nyinyi kunyimwa hii riziki. Hawa waliazimia tu kwamba tutafanya ubaya fulani, maskini hatutawapa haki yao, hatimaye na wao pia wakanyimwa. Haya ni mambo sita niliyotaja katika mambo ambayo ni sababu ya amani kuwepo, ni sababu ya amani kupatikana. Ili nikamilishe sasa, naomba mnirudishie mambo yangu sita. Nimetaja mambo sita ambayo ni wasailu tahqiqi al-amni. Nirudishieni mambo sita, mimi nyamaze, la sivyo si nyamazi. Jambo la kwanza, tajeni tu kwa pamoja, sio mmoja mmoja. Jambo la kwanza, naam, kumpwekesha Allah. Jambo la kwanza ni kumwamini Allah na kumpwekesha, masha Allah. Jambo la pili, naam, jambo la pili dua, kumwomba Allah amani. Jambo la tatu, kurudi kwa wanazuoni wakati wa fitna na vuguvugu la amani kutoweka. Jambo la nne, naam, udugu, kuhuisha na kuishi kwa udugu wa kiimani, mashallah. Jambo la tano, kumshukuru Allah kwa neema ya amani. Jambo la sita, naam, kuepuka madhambi na maasi. Allah wajaze kila la khairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Na mniwie radhi kwa kurefusha. Hii ndio raha ya kuwa mzungumzaji wa kwanza, unajimwaga mwaga. Wale wa mwisho ndio wanabanwa wale, sikia bado dakika 5, lakini mimi sijaandikiwa hapa mpaka nimenyamaza mwenyewe kwa raha zangu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa ahsantum.
Allah akulipe kila la kheri. Na tunaendelea na.